Nuru njema ala sahaba na wema.
Naona kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tafrija yetu imekamilika. Karibu sana bwana harusi na msafara wako. Karibu. Wale ambao wako mbali na wana nia ya kushuhudia ndoa ya mwana wao, mjukuu wao, tafadhali wakati umefika. Karibuni wageni wetu. Ni harusi si harusi? Ni ibada si ibada? Basi tutulie kidogo na chukua usukani huu, tumpe kadhi wetu wa siku ya leo atuongoze. Ustadhi, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah katika furaha hii kuwajumuisha leo bwana harusi na bibi harusi, jambo la kwanza tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwezesha huko tulikotoka mpaka tukafika hapa kwa ajili ya kuwatangamanisha wawili hawa, bwana harusi na bibi harusi, na hii ni sunna njema aliyoifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na bwana harusi na bibi harusi, hongera kwenu nyinyi inshallah. Kabla hatujaanza sherehe yetu hii ya hafla, tungelipenda tuanze na Qur'an. Baada ya Qur'an tutakuwa na mawaidha kidogo na saha kuhusu bwana harusi na bibi harusi. Kisha baada ya hapo inshallah tutaendelea na khutba ya nikah pamoja na kufungisha ndoa inshallah. Atakayesoma Qur'an ni wewe anayezungumza sahihi, ambaye kwamba vile vile ni ndugu yake bwana harusi na alikuwa ni former kadhi zamani, pia alikuwa kadhi, na sahihi inshallah amechukua idhini kwa senior kadhi wa Mombasa kuja kumwozesha bwana harusi huyu. Idhini vile vile tumechukua kuja kumwozesha bibi harusi huyu. Kwa hivyo inshallah tutawatakia harusi njema yenye mafanikio na baraka, na Allah ajalie matangamano mema inshallah hapa duniani na kesho akhera. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Hivi sasa inshallah kitu kinachofuatia katika programu yetu, nimefurahi hapa ndugu yangu Dr. Abdul Qadir amefika. Kwa kumradhi sikumwambia, lakini inshallah arsil hakima wala tusihi, ningelimuomba ndugu yangu Dr. Abdul Qadir atupatie nasaha fupi kuhusu bwana harusi na bibi harusi ama kuhusu ndoa hii. Falyatafadhal mashkuran majura. Dr. Abdul Qadir, tafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema bwana wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sunna kubwa ambayo kwamba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameihimiza sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema an-nikahu min sunnati wa man raghiba an sunnati falaysa minni, kwamba kuoa ni miongoni mwa sunna zangu. Yani katika vitu ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepatia kipaumbele ni kuoa. Anasema na atakaichukia sunna hii basi yeye hayumo katika wale ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Aisha radhiallahu anha usiku apeleka peleka mkono hivi kwenye kitanda, akosa Mtume hayuko pale, akaanza kulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimaliza kupiga salamu amwambia, wivu utakuua, mimi naswali wewe unikosa. Zamani hakuna taa ya kuwasha kumwangalia yuko. Sasa haya, huu wivu ambao kwamba wanawake wako nao, lakini siku hizi umekuwa ni wivu ambao kwamba hauna maana, jambo ambalo kwamba ni mtihani mkubwa ambao kwamba atakaoupata bwana harusi, haswa kwa ulimwengu wa kisasa, ni hii simu ambayo kwamba tuko nazo sisi. Simu ambayo kwamba utaitumia wewe ndio itakaoanzisha mzozo kati ya wewe na mke wako. Kwa hivyo chunga kwamba kuanzia sasa hii wewe ukienda nyumbani, utaratibu wa simu umebadilika, kwamba mimi nikifika nyumbani aidha simu yangu nitaizima ama simu yangu itakuwa siitumii. Mpe time mke wako akutezee mpaka alfajiri ukitaka salama wako. Na upande wa pili basi, ndugu zangu Waislamu, pia kina mama tuambizane ya kwamba ili ndoa zitimie hizi na zidumu, ukiwa mbibi pale nyumbani, wachana na simu ya mume wako. Wewe kama wamshuku, baki ya kumshuku kuliko kutoa ile shaka. Ukitoa shaka utakuwa umempatia shetani njia ya kuanza mizozo. Afadhali uwe washuku kuliko kuwa na hakika. Ukikuwa na hakika utengenezi, bali waharibu. Ikhwatul Islam, ibadallah, tusifanye marefu, lakini Sheikh Ismail, huku endako ni nusu ya dini. Watu hudhania ukisikia nusu ya dini manake ni kula matunda na maapple. La, nusu ya dini manake ni kwamba kuna changamoto fulani huko, lakini zitaka subra, zataka hikma, zataka uwe na busara, na haswa baada ya hapo uwe uliza wazee namna ya kutunza ndoa yako, na Allah ataleta khairi yake inshallah. Barakallahu lakuma wa jamaa alaikuma bil khair wa baraka fikuma.
Jazakallahu khairan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, fa inna Allaha ahalla an-nikaha wa nadaba ilayhi wa harrama as-sifaha wa aw'ada al-'adhaba al-alima alayhi. Faqala 'azza wa jalla fi tahrimihi: wala taqrabu az-zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wa qala subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala subhanahu wa ta'ala: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تناكحوا تكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال عليه الصلاة والسلام: النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. النكاح سنة الأنبياء وشعار الأصفياء وفعال الأتقياء. قولوا جميعا نستغفر الله. Ismail Muhammad Maalim, itakuozesha kama alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mshikamane na huyu bibi kwa wema, na ikitokea sio itafahamu vile vile ni kuachana kwa wema.
Naam. Naam, nimekubali. Naam.
Ismail Muhammad Maalim,
Naam.
nimekuoza Fatma Nasoro kwa idhini yake na kwa idhini ya wali wake na kwa mahari mlosikizana.
Naam. Nimekubali kumuoa Fatma Nasoro kwa idhini yake na ya walii wake na kwa mahari tuliyosikizana.
Nami nimekuoza kwa idhini yake na kwa idhini ya wali wake na kwa mahari mlosikizana. Barakallahu laka wa barakallahu alayka wa jamaa bainakum alkhair wal baraka. Allahumma ijma bainahuma bil khair wal baraka. Allahumma ijma bainahuma bil khair wal baraka. Allahumma ijma bainahuma bil khair wal baraka. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atik. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا ودود يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعالا لما تريد، نسألك بعزك الذي لا يرام وبملكك الذي لا يضام وبنورك الذي ملأ أركان عرشك أن تكفينا شر الظالمين وشر الحاسدين وشر الساحرين. يا مغيث أغثنا واصرف عنا السوء، يا مغيث أغثنا واصرف عنا السوء. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا ضرا إلا كشفته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تكبير.